Leo serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imetekeleza zoezi la ugawaji wa vitabu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya sekondari Lugalo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kama mnavyoona hapo, haya ni maboksi ambayo yamejaa vitabu.
Nani mkuu? Vitabu tofauti tofauti.
Ukweli vitabu ni vya aina tofauti tofauti, na kwa taarifa tu kuna vitabu vya aina mbili. Kuna vitabu vile ambavyo ni kwa ajili ya wanafunzi ambao wana uoni hafifu, tunaviita ni vitabu vyenye maandishi yaliyokuzwa, lakini vile vile kuna vitabu ambavyo ni maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao hawaoni, tunaviita ni vitabu vya maandishi ya nukta nundu. Kama mnavyoweza kuona kwenye maboksi haya kuna vitabu vya historia, vitabu vya Kiingereza, English, vitabu vipo vya aina tofauti tofauti, masomo yote. Wanafunzi nao wenye mahitaji maalum wanaweza wakapata fursa hii kupitia ugawaji wa vitabu hivi. Kuna biolojia, kuna Kiswahili, kuna civics. Kama mnavyoweza kuona, hii ni sehemu ndogo tu ya vitabu ambavyo vimeletwa. Ni maboksi haya na tumejaribu kupitia pitia tu kwa kufunua funua ili kuweza kuona kama vitabu ambavyo vimekuja ni tofauti na vile ambavyo wewe mtu wa kawaida umezoea kuviona. Sasa hapa hawa ni wanafunzi ambao ni wenye mahitaji maalum.
Tumeletewa vitabu vingi kweli na Mama Samia. Wewe shika cha geography. Chukua vingi tu makaratasi. Vyote maandishi makubwa kwa Braille. Kwa hiyo serikali inaleta vitabu vingi sana kwa ajili yenu. Huna sababu ya kufeli. Umeelewa? Hakuna sababu ya kufeli tena. Vile ambavyo mlikuwa mnaviomba serikali imewatimizia. Kwa hiyo kazi ni moja tu, kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa, kusoma na kufanya vizuri katika mitihani yenu. Tumeelewana wanafunzi? Ndio. Tumeelewa? Ndio. Haya. Kazi iendelee, kweli na iendelee. Nawashukuru, naomba tuishie hapo.
Huyu unayemwona akiwa ana waelekeza wanafunzi ambao hawasikii ili na wao waweze kujua kitu kinachoongelewa na mkuu wao wa shule hii ya sekondari ya Lugalo iliyopo manispaa ya Iringa. Huyu ni mwanafunzi ambaye ameona sio vizuri kupewa vitabu hivi ambavyo kwa miaka mingi vimekuwa vikikosekana hapa shuleni.
Njoo huku utafasiria. Huku utafasiria wakati unaongea. Utafasiria. Wengine ambao hawatasikia.
Ameona ni vizuri na yeye aweze kuwashukuru TAMISEMI pamoja na serikali kwa ujumla.
My name is Sarafina from Form 2A. I'm here to represent my fellow students, which is special needs. The important things that I want to say that is to say thank you to our government because it brings the books for us so as we can start good and to get good academic status. So God bless them, fix what they are broken. I ask them to go ahead in their processes to help us in different issues such as to bring the books and other tools that can help us to do well in academic performance like other students in this school. So as for us to be, for our nation to be proud of us and our families to be proud of us and for us to have a better life at the future and to get the respect in our countries and worldwide. Thank you.
Yes, kwa wale ambao Kiingereza kimetutupa mkono, mwanafunzi anazipeleka shukrani zake kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuwawezesha kupata vitabu hivi ambavyo vitawasaidia katika taaluma yao hapa shuleni.
Itafuata there hapa Mkavipata mkavitumia, viko vingi vingi.
Maandishi yanaonekana?
Tumeweka utaratibu wa
Yanaonekana?
fungua mlango ulioko mbele tuanze kusoma.
Kwa wale wenye uoni hafifu, maandishi yanaonekana vizuri?